Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Karibu sana ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Pasco Mwakioma, MC Mwakioma. Tukiachia mbali kutrend kwa matamasha ya Simba na Yanga, lakini moja ya jambo ambalo limetrend sana wiki hii ni kumuhusu msanii kutokea Nigeria, Kizz Daniel, kama wengi ambavyo wanakuwa wanamfahamu ama kwa jina lingine Vado. Lakini kama yalivyo majina mengine ya Kinigeria, jina lake halisi ni refu kidogo. Alizaliwa Mei 1 mwaka 1994 na kupewa jina la Oluwatobiloba Daniel. Oluwatobiloba ni jina la Kiyoruba analopewa mtoto wa kiume likiwa na maana ya Mungu ni mfalme. Sasa tuingie kuyafahamu maisha yake ya muziki kidogo. Akiwa amesainiwa na G Worldwide Entertainment chini ya jina la kisanii la Kizz Daniel, alitoa wimbo wake wa kwanza wa Shoe Mei 2014 kabla ya kujizolea umaarufu nchini Nigeria kwa kuachia wimbo wake wa pili wa Woju, ambapo alitoa remix ya wimbo huo hivi karibuni akiwashirikisha nyota wengine kama Tiwa Savage na Davido. Mwaka 2018 kulikuwa na uvumi kwamba mwimbaji wa Yeba Oluwatobiloba hatimaye amekubali shinikizo kutoka kwa lebo yake ya zamani ya G Worldwide kuachia jina lake la stejini. Kufuatia ugomvi huo, Tobi ambaye alikuwa maarufu kwa jina la Kizz Daniel akabadilisha jina la kisanii kwenye majukwaa yote baada ya lebo yake ya zamani kusisitiza kuwa lazima aache kulitumia jina hilo, na hapo ndipo likazuka Kizz Daniel, lilizaliwa na kutamba zaidi kimataifa. Kufikia mwaka 2022 alikadiriwa kuwa na utajiri unaofikia dola milioni 4.5. Ameshinda tuzo mbalimbali ikiwemo City People Music Awards, Nigeria Entertainment Awards for Afropop, The Headies Awards for Hip Hop na nyinginezo nyingi. Novemba 2017, Kizz Daniel alitangaza kutengana na lebo yake ya Record G Worldwide na kuunda record lebo yake iitwayo Flyboy Inc. Alishtakiwa kotini na lebo yake ya zamani lakini hakupatikana na hatia. Machi 27, 2022, mwimbaji huyo alimtambulisha mama wa watoto wake ambaye hata hivyo hakutaja jina lake. Aliweka picha wakiwa wawili na kumtakia siku njema ya kina mama duniani. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Kizz Daniel kumuonesha mpenzi wake ambaye hata hivyo alijifunika kwa barakoa, hivyo sura yake haikuonekana vizuri. Baadhi ya wafuasi wake wa kike walionyesha hisia tofauti kwa kuwa miongoni mwao wamekuwa wakimtaka kimapenzi mara kwa mara, linasema jarida la The Will la nchini Nigeria. Nyota huyo wa muziki alifanikiwa kupata mapacha watatu mwezi Mei 2021, lakini mmoja alifariki siku 4 baadaye kama ilivyofichuliwa na mwimbaji huyo alipoweka picha ya kwanza kabisa na Jeran na Jaril kwenye Instagram. Mungu anibariki na wavulana watatu kitambo, Jamal, Jaril na Jeran. Hii ikiwa ni siku 4 baada ya kumpoteza mwanaye Jamal. Tuje sasa kwenye Buga. Kwa sasa Kizz Daniel anatamba zaidi na wimbo wake wa Buga aliouachia Mei 4, 2022, ambapo video yake aliyomshirikisha msanii mwingine nyota Tekno imefikisha watazamaji milioni 44 katika mtandao wa YouTube baada ya kuwekwa Juni 22, 2022. Katika mahojiano na blog mojawapo iitwayo Sunday Scope, Kizz alisema neno Buga maana yake ni kuonesha mafanikio baada ya kupambana kwa muda mrefu. Wengi hawafahamu nilipotoka, namna nilivyopambana kimuziki, alisema Kizz Daniel. Kizz anasema wimbo huu umemtambulisha zaidi kimataifa na kumfanya kupanda katika majukwaa mbalimbali ili kuweza kutoa burudani. Vyombo vingi vya habari barani Afrika na sehemu nyingine duniani viliripoti kukamatwa na polisi nchini kwa msanii Kizz Daniel, kosa likiwa ni kutoonekana ama kushindwa kuburudisha watu waliojitokeza usiku wa Agosti 8 jijini Dar es Salaam. Matokeo ya yeye kushindwa kupanda stejini yalisababisha vurugu na watu kurusha chupa na kuharibu vifaa mbalimbali katika ukumbi wa Next Door Arena uliopo jijini Dar es Salaam.
Yeye Kizz anasema sababu kubwa ya kushindwa kupanda stejini ni kutokana na kukosa nguo za kutumbuiza baada ya begi lake la nguo kushushwa kimakosa nchini Kenya badala ya Tanzania. Nilipofika Nairobi kutoka Kampala, ndege niliyotakiwa kuunganishwa nayo ilikuwa imeshaondoka. Nilikaa Nairobi kwa saa 8. Nikapata ndege nyingine na 2:30 usiku. Nilipofika Dar es Salaam tuligundua kwamba vitu vyangu vimesahaulika, wakasema watanitumia, alisema Kizz Daniel alipokuwa akiomba radhi kwa mashabiki zake. Waandaaji wa onesho lake walimhakikishia kwamba wangepata vifaa vingine. Alijaribu kuwasiliana na wabunifu wa mavazi wa hapa lakini hakupata nguo, lakini hakufanikiwa. Tukakubaliana na waandaaji kwamba tutaandaa onyesho jingine, aliongeza Kizz. Kizz Daniel anasema kwamba alikwenda kuhojiwa na polisi na wala hakukamatwa, na hivyo ilikuwa ni salama kwake, kwani mashabiki walikuwa na hasira kali juu yake. Hii ni baada ya video yake akiwa amejifunika usoni chini ya uangalizi wa polisi kusambaa sehemu mbalimbali duniani. Katika video hiyo, Kizz anasindikizwa na polisi wa Tanzania kwenye gari la wazi, huku mtu mmoja akisema, Kizz Daniel, utaingia gharama kwa hilo, utaingia gharama kwa kweli. Umesababisha uharibifu katika nchi hii, lazima uingie gharama kwa ajili yake. Mratibu wa Summer Amplified pia aliomba radhi kwa umma katika taarifa yake iliyosema Big Step Consultants inapenda kuomba radhi kwa umma kwa kile kilichotokea kwenye tamasha la Summer Amplified linalotarajiwa kufanyika Jumapili Agosti 7, 2022, ambapo msanii maarufu Kizz Daniel aliyelipwa fedha zake zote alishindwa kutumbuiza kama ilivyopangwa. Hata hivyo, tayari ameahidi kuburudisha mashabiki zake bure siku ya Ijumaa Agosti 12 ili kuweza kufidia hasara walizopata na kusema ataanza kwa kuomba radhi kabla ya kutumbuiza. Hii ni mara ya pili kwa mwimbaji huyo kushindwa kutumbuiza kwenye tamasha ambalo lilikuwa likisubiriwa kwa hamu na mamia ya mashabiki. Mwezi uliopita aliwafanya mashabiki kusubiri kwa saa nyingine kadha kwenye tamasha lake la DMV huko New York, lakini baadaye alilaumu kutoshiriki kwake kwamba kulisababishwa na changamoto za uhamiaji. Hiyo ndiyo stori fupi kumuhusu Kizz Daniel ambayo imeandikwa na David Nkya kutokea BBC Swahili, Dar es Salaam.